Bryden, I'm so sorry. Sina lengo la kupotezea muda wako. Kwanza nisamehe kwa sababu najua mimi tuko hapa ninakukwaza sana. Lakini Bryden, najitahidi sana kukusahau ila nimeshindwa. Yaani napambana sana na moyo wangu. Unajua Bryden, hata unajua ni ngumu sana kupambana na hisia za mapenzi. Najaribu nikusahau lakini nimeshashindwa. Yaani sijui nimekuwa mpuuzi, siko sawa kwa sababu nimeshindwa kabisa kuacha kuwaza kuhusu wewe.
Kuanzia ulivyokuja nyumbani kwangu nilikuwa najua kabisa wewe ni mdhaifu. Na ndio maana nikawa najitenga sana mbali na wewe. Najaribu kujitahidi kufanya uwe mbali na mimi, lakini still bado unaendelea kuning'ang'ania. Na kuweka mbali na seko ya maisha yangu, lakini bado still unaning'ang'ania.
Bryden, wewe ndio umesababisha yote haya. Uliniaminisha kwamba wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu, na ukasema hutoniacha hata kitu chochote kitokee. Lakini kiko wapi Bryden? Ziko wapi zile ahadi zote ambazo tulipanga? Hamna, yani hamna hata mmoja Bryden. Unajuaga, najiuliza yani kwa nini hata nilikutana naye kwenye maisha yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja, Camila, mimi wala sikuchukii na wala sijasahau chochote kuhusiana mimi na wewe. Nakumbuka kila kitu. Nakumbuka mpaka ahadi tulizopeana mimi na wewe. Lakini Camila, mimi sasa hivi nina mke, nimeoa. Najaribu kukuambia hivi taratibu ili hata mke wangu asiamke asikie haya. Camila, hakuna chochote ambacho kinaweza kukarudiana mimi na wewe. Mimi nimeoa, nina mke. Na hivi karibuni natarajiwa kuitwa baba. Naenda kuwa baba wa familia, naenda kuwa na familia sasa. And you know that. Camila, nampenda sana mke wangu. Nampenda mke wangu kuliko unavyofikiria. Jaribu ku move on. Sahau kabisa kama mimi na wewe tulishawahi kuwa na mahusiano. Sijui kama unanielewa. Na sitaki tena unisumbue katika hili swala. Unaninyima amani na furaha ya ndoa yangu. Naishi kwa wasiwasi kama digidigi. Aya, mke wangu akiamka akaja akakuta tunaongea upuuzi ambao unadhani nini kinatokea? Please. Usio umekuja hapa kwa ajili ya kuharibu ndoa yangu. Na kuomba, embu kaa mbali na mimi. Na mwanzo na mwisho usinifate tena Camila.
Ni sawa Bryden, ila kila nikiwaza kwamba tuko pamoja tena na sasa hivi uko na best friend wangu ambaye ni zaidi ya rafiki, ni ndugu yangu sasa, yaani najisikia vibaya sana.
Sasa hivi kwenye maisha yako na machaguo haya mawili. Uchague kuumia au uchague kusahau. Kama utachagua kuumia, is up to wewe. Endelea kuwaza Bryden alishawahi kuwa na mahusiano na wewe. Endelea kumfikiria Bryden. Endelea kuiumiza akili yako kuhusu mimi. Lakini kama unataka amani ya moyo, unahitaji moyo wako usahau. Fikra zako zisahaulishe kabisa kama ulishawahi kuwa na mimi. Sahau kabisa kama mimi na wewe tushawahi kushare chochote. Sahau, jitahidi. Wewe si mtu mzima, unaweza kuhandle vitu. Si ujisahaulishe. Move on. Mbona wanawake wenzako wanafanya hivyo? Unashindwa nini sasa kujisahaulisha? Mimi sitaki kubishana na wewe. Sasa hivi ni asubuhi, usije ukaniletea nuksi kwenye kazi zangu zikashindwa hata kwenda. Muda wangu wa kazini umeshafika, achelewa. Na kuonya kwa mara ya mwisho, jitahidi kusahau kama mimi na wewe tushawahi kushare chochote. Sahau kabisa kwa ajili ya usalama wa ndoa yangu. Sasa endelea kukaza fuvu. Uwe na siku njema.
Bryden, I love you.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi kwa nani huwaga na kesha papa usiku kucha na waza nawe peke utabaki wangu na daima. Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani na
Shoga yangu, unataka kuniua nini? Haya ni mazoezi au adhabu? Yaani walai sirudi tena kutembea huko. Nimechoka hatari. Nipeleke tu nyumbani.
Yaani udugu wangu unapenda kulalamika wewe, unajidekeza sana. Tumetembea kidogo tu unasema umechoka. Hivi labda utatoboa kweli?
Niache bwana. Wewe mwenyewe lebo hujawahi kwenda hata. Kwanza mimi nitaenda na mume wangu. Mume wangu atakuwa hata ananipa matumaini.
Bora yako shoga yangu, maana mume wako anakusikiliza, anakupenda. Yaani mimi hapa naisigi tu nimeletwa duniani kuota jua. Maana sina hata bahati ya mapenzi.
Pole shoga yangu. Ndio maana nakuona uko sawa. Kwani tatizo ni nini hatujaniambia?
Bryden namaanisha Pato. Yaani mara mwisho nimeongea naye kuna maneno tu aliniambia. Sema sijataka kukuambia shoga yangu, maana na hiyo hali yako nikaona tu nitakupa stress.
Kamila, wewe ni kama ndugu yangu. Kwa jambo lolote la kwako libaya, hata mimi pia linanihusu. Kwa hiyo unatakiwa uniambie, nitakusaidia au nitakushauri.
Hamna bana shoga yangu, wewe achana nayo tu.
Kamila shoga yangu, hivi unajua wanaume ni watu wa ajabu sana. Yaani wala hata asikupe stress. Unaona mimi ninavyoishi na Bryden hivi? Mimi najua tu atakuwa ananipenda kwa sababu ya mtoto niliyembebea tumboni. Na ndo asilimia kubwa ya wanaume wengi wako hivyo. Wanakupenda endapo una kitu chao cha muhimu unacho. Siku akipata kwa mwingine au kikipotea kabisa, mapenzi huisha.
Kwa unamaanisha Bryden anakupenda tu kwa sababu ya mimba uliokuwa nayo?
Hilo sio swala la kuamini. Itakuwa ndo uhalisia tu. Anyway, hebu twende tu nyumbani maana mimi nimechoka. Tuangalie jinsi ya kufika, si tutapata wapi usafiri.
Ndugu yangu tuishie vile tukatafute tu bajaji.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini una.
Bwana Pato, kwanza nikushukuru kwa kuniletea hizi document. Na unajua hizi document zimekuwa zikihitajika muda mrefu sana pale ofisini. Alafu kitu ambacho mimi ninachoshangaa, wewe umekuwa una likizo ya muda mrefu sana. Mimi nilitarajia labda hizi document ungenikabidhi mapema ipasavyo, lakini imekuchukua muda sana kuniletea document. Nachoshangaa muda wote ambao umekuwa uko likizo hujaniletea. Nini ambacho kinakusumbua? Na wewe unajua kabisa pale ofisini hizi document za muhimu watu wanapiga makelele mbaya. Shida nini mzee?
Kaka, yani mwanamke ni kiumbe ambacho hajui anataka nini kwenye dunia, kwa sababu wakati mwingine anachokitaka utajitahidi atakipata, lakini hariziki. Umeona, yani unajitahidi kadri ya uwezo wako kufanya hata kile ambacho kiko nje ya uwezo wako kwa wakati huo, lakini still bado anakuwa sio mtu wa kuridhika. Hapa ndio maana nakumbuka hata ule mstari ambao uko kwenye Biblia unaosema wanawake tuishi nao kwa akili. Ni sahihi kabisa, tunatakiwa tuishi nao kwa akili sana.
Wewe jamaa naye ni mtu wa ajabu sana. Mimi nikajua labda wewe kinachokusumbua au kinachokustress ni habari ambazo ziko serious. Au labda tunazungumzia hapa labda ni habari za familia ndio zinazokusumbua. Kumbe ni masuala ya wanawake. Sikia nikwambie kitu kimoja usichokijua Pato. Mimi hapo unaponiona, mimi na tabia yangu hii moja. Mimi nikutana na demu fresh mimi napiga. Nikiona fresh nakaa, nikiona paeleweki napita zangu hivi. Alafu kitu kingine usichokijua, hii dunia imebadilika ndugu yangu. Zamani ilikuwa watu wanapendana kweli, lakini sasa hivi mapenzi ya kweli hakuna. Dunia sasa hivi ni mapenzi yamekuwa ya ovyo. Kwa hiyo mimi hapa stress za mapenzi huwa sistaki kabisa. Mimi nikipiga napita zangu, nikiona patamu natulia. Sasa ngoja nikupe mchongo usiojua sasa. Kuna kidemu kimoja hivi kina nyama nyama kibonge bonge. Kile kidemu kinanikubali mbaya. Yaani kinanielewa balaa. Lakini sasa mimi habari ya kwa wapi na wapi? Alafu mwanamke mwenyewe mimi simpendi wala mimi nataka nipige nipite zangu. Sasa yeye ameshaweka kambi, yeye anachokitaka mimi nimuoe. Na mimi habari ya kwa hamnaga. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa nikwambie kitu kimoja. Kama ni masuala ya wanawake mjomba, achana na masuala ya wanawake. Fanya vitu vya msingi.
Bado wewe haujui maana ya kupenda. Unajua mapenzi ni kitu ambacho kinatesa sana, hususan pale ambapo unawekeza nguvu kwa mtu ambaye athamini uwepo wa nguvu zako, kwa sababu uko tayari ujinyime vitu vingine vya msingi sana kwa sababu yake, lakini bado anakuwa anakupiga danadana kama mpira. Hicho ni kitu ambacho kinatesa sana, na naamini kinatesa wanaume wengi sana, kwa sababu anawekeza sehemu ambapo hawathaminiwi. Lakini mke wangu hajawahi kunionyesha dharau yoyote ile. Yaani kuna wakati namfanyia madudu mengi mno, lakini still bado yuko pamoja na mimi, ananipa respect kama mwanaume wake, ananiheshimu, anivunjie heshima. Ni mwanamke wa nguvu sana yule. Badi, leo nimekubali mke afananishwe na mpango wa kando.
Ha? Bwana Pato. Mimi nikajua hapo unazungumzia habari ya mke, mke wa ndoa. Hapo unazungumzia habari za mchepuko. Wewe jamani, mtu wa ajabu sana. Sasa nikwambie kitu. Kwa kitu cha kufanya sasa hivi, hizi document ambazo umeniletea, mimi nikaziweke sehemu ambayo ikiwa safe. Mimi naona kama vile wewe una stress sana. Kitu cha kufanya sasa hivi wewe unachotakiwa kufanya uzingatie habari ya mke wako. Wewe ni mtu ambaye umeoa. Mke ni kitu cha muhimu sana kuliko mchepuko. Sasa wewe haiwezekani akili yako ikaganda kwa mchepuko ukawa unasahau majukumu yako nyumbani. Wanaume hatuko hivyo kaka. Unachotakiwa sasa hivi wewe ni kufocus kwenye masuala ya familia na mke wako, achana habari za wanawake. Alafu kitu kingine, wewe unaonekana una stress sana. Sasa kitu cha kufanya wewe tu ni kupeleke sehemu kidimbu, ukapige pige vitu kwanza, kichwa ikae sawa, afu stress zinapotea. Habari ya wanawake achana nao, focus na vitu vya msingi. Sio kama tunaelewana mzee?
Sawa Badi, basi tufanye hivyo tu, tukapunguze hata stress kidogo, maanake na stress sana.
Wewe wenzetu bana, tukafanya mambo yetu ya msingi na vitu vya maana, Tupige zetu vitu tutembee, au unasemaje?
Sawa, washa chuma tuondoke.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu, ahadi nzuri nzuri.
Shogangu, nimekutafuta huko ndani, kumbe upo huko. Husna, una shida gani? Mbona hivyo? Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Husna, unajua mimi na wewe sasa hivi tumeshakuwa marafiki. Kwa hivyo hutakiwi kunificha kitu chochote. Yaani nakuona kabisa upo sawa, hebu niambie bana. Eh? Unajua Husna, hautakiwi kabisa kuwa na mazoea na bosi. Tena ukizingatia bosi mwenyewe ni mume wa mtu. Unajua sio mke wa mtu tu ndo sumu eh? Hata mume wa mtu ni sumu, shoga yangu. Sasa natakiwa uwe makini sana. Maana nakuona upo karibu sana na Bryden. Yaani mpaka Bryden anasema kwamba uko ndani anayetakiwa kumpikia ni wewe au mke wake ikibidi. Hivi unadhani hayo ni maneno mazuri ya mume wa mtu kuongea? Ila mimi sikwambii kwa ubaya shoga yangu, mimi nakwambia tu kama rafiki yangu, maana najali kuhusu wewe. Komando hilo.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo.
Na bado mbona atakoma huyu? Hivi anajua counter attack kweli? Fagia tayari.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu.
Wewe Husna,
Abe bosi.
kaniletee maji.
Sawa bosi.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki
Wife.
Una tabia mbaya wewe. Yaani umetoka kazini kweli umekaa hapo, umeshindwa hata kuja kuniona mimi na mtoto huku ndani. Unajua hata tumekula nini, tumeshindaje.
No babe, kuna kazi nilikuwa namalizia hapa. Kuna emails nilikuwa nazijibu hapa. Ili nikija chumbani mke wangu iwe ni mambo mengine. Tena leo nilipanga nikija nikufanyie massage.
Hata sijapenda kweli.
I'm sorry babe, nilikuwa namalizia tu emails hapa. Niambie mke wangu, umeshindaje leo? Unapenda kufanya vitu viwe vikubwa. Alafu ujue nini babe? Leo sasa nimekaa kazini panakalika basi. Ila sana nawaza nyumbani tu. Nimekumisi mke wangu leo. For real I'm telling you.
Hata sijakumisi.
Kama hujanimiss basi mtoto wangu atakuwa amenimiss. Kwa hiyo nitishi lolote.
Unajua nini basi? Unajua nilikuwa nimekaa leo nikawa nafikiria jina la kumuita mtoto wetu.
We. Ehe, ikaje?
Shem, pole.
Asante.
Nilikuwa nimekuandalia maji ya kuoga, maana najua utakuwa umechoka.
Shoga yangu. Nakupendaje? Urudije kama nimechoka jamani. Asante mwaya kwa kunisaidia kuandaa maji.
Haya shoga yangu, basi mie ngoja kuna kazi naendelea kufanya huko.
Haya. Mume wangu, ungeenda sasa kuoga kwanza, maana Kamila ashakuandalia maji.
Lakini mke wangu, unajua vitu vingine vya kutumia tu akili. Unajua vitu vya kufanya hivyo unatakiwa unifanyie wewe mke wangu, na sio rafiki yako. Yaani wewe ndio unatakiwa ujali kuhusu mimi. Usiruhusu hivyo mtu mwingine ajali kuhusu mimi. Sawa mke wangu? Majukumu ya mke ni kuhakikisha mume wake anakuwa sawa wakati wote. Kwa hiyo swala la kuniandalia maji, chakula, hilo liko juu yako. Next time usirudie hivyo mke wangu. Usiruhusu mtu kuniandalia chochote katika hii nyumba zaidi ya wewe. Sawa mama?
Ni leo tu. Nienda kufanya mazoezi kwa nimechoka. Yaani hapa nilipo nimechoka sana. Samahani hata kuinuka.
No, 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 usiseme ni leo tu. Ukisema ni leo tu maana yake itakuwa ni mazoea sasa. Na kesho utasema ni leo tu, na kesho kutwa utasema ni leo tu. Kwa hiyo utakuwa ni wa leo tu, leo tu.
Ah, mume wangu nimekuelewa.
Haya, hayo maji yake kayabadilishe wewe, uniandalie wewe hapo.
Lakini mume wangu, si maji tu. Si hayo. Haya basi mimi nikabadilika.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi.